Ametufunga sisi tukamfunga. Sasa Simba tumemfunga 5 na raundi ya pili ni sisi ndio wenyeji. Watajua kama majini inachezaka vipi. So hatubabaiki. Hatubabaiki wala tuhangaiki, ila Simba raundi ya pili anaturudishia hizi pointi 3. Yeye mwenyewe ataturudishia hizi pointi 3. Ashuke apande. Hizi pointi 3 zinalala kwa Simba.
Wako nazo hao, wanawabebea.
Yaani wapande washuke Simba. Na hapo unaona sisi tunapoteza hii mechi. Hakuna tena mechi tutawahi kupoteza. Kwa sababu hii mechi imeturudisha. Hii mechi imetupatia morale. Hii mechi imetupatia focus. Hata tukikutana na Mamelodi tujue kama tunakutana na mnyama tu. Kwa sababu hata mashabiki wa Mamelodi, mashabiki wengi wa Simba wamekuja humu wanavaa majezi ya Mamelodi. Ila walikuwa wanasema kama hawawezi vaa kijani ama njano kwenye mwili wao, na washangaa wamevaa majezi ya Mamelodi. Sio kijani, sio njano. Basi sisi Yanga tukisema hata kesho tuwavalisha hata kirangi fulani watavaa tu. Au sio? Au sio? Wanaanza kubali kama sisi wakubwa wao. Na unaona sisi mashabiki wa Yanga tuna papara wala tuko, yani tuko strong. Na wako na bahati, unaona wewe mwenyewe leo Pacome Zouzoua amefanya nini? Kaumia mapema tu. Na wamemuumiza makusudi. Aha, kwani sio makusudi? Mtu anaanguka afu anakuja unamfanyia hivi. Hiyo makusudi. Yao yao jeshi ameumia. Ila asifikiri kama wanakosekana wale, wapo tu. Aucho ameshaanza mazoezi. Sijui unanielewa? Sisi tuna kikosi kikubwa sana. So mechi ya leo tumekubali kwa sababu mwana Yanga yote anaanza kujua na matokeo, kujua kama kuna kushinda, kuna kufunga na kuna draw. Sasa sisi tunakuwa na ile matokeo. Faisali kufunga ni kawaida tu. Yaani ni kawaida sana sana, mchezaji mwingine tu anaweza funga Yanga. Sijui unanielewa? Na aliomba msamaha.
Mmeupokea?
Ameomba msamaha kwa sababu yeye mwenyewe amejua vile amefanya. Ila msamaha, Faisal ni mchezaji kama mwingine. Kwani sisi tuna bifu na Faisal? Sisi hatuna bifu na Faisal. Faisal ni mtoto wetu sisi. Faisal akifunga Simba ndio inaweza kuwa na nguvu zaidi. Hapana Faisal kufunga Yanga. Faisal kufunga Yanga ni saa kawaida tu, na wewe unatoka kwenu. Alafu pale kwenu unakuja walikufukuza, kisha unakuja unalala. Alafu kisha lala, kesho wanakuambia wewe tutaka kufukuza hapa, toka, hawatakupiga makofi ngumu. Lakini ukienda kulala kwenye unajua kwa adui yako, alafu kesho hata visu watakuingiza. Faisal akimfunga Simba ndio inakuwa na impact kubwa. Hapana kuifunga Yanga. Kwa sababu wale wote wako pale majamaa wake. Majamaa zake, au sio? Wale wote wako pale. Kama Faisal maboxer manini yote ilibaki Yanga hapo. Nani mwajue ajue Faisal Yanga? So kufunga Faisal kwa Yanga sio shangazo kwetu. Na hii sio kitu kikubwa. Amfunge Simba. Kama vile Kagere, unaona Kagere huyo? Huyo Kagere akifunga Yanga ni kitu kikubwa, hata kama iko sasa hivi Namungo kule. Unaona huyo Kaseke akifunga Simba ni kitu kikubwa. Lakini kwa Faisal tunaona kama ni kawaida tu, ni chai tu. Ni chai tu.
Umetaja majini hapa Jimmy. Kwa lengo gani?
Nasema hivi, na sisi wanatuita sisi tuna majini. Sasa wao watajua raundi ya pili. Raundi ya pili watafahamu. Raundi ya pili watafahamu. Mimi nakwambia pointi 3. Simba leo amefurahi. Matokeo ya leo inakuwa kama ni yeye ndio mwenyeji. Ni yeye ndio mwenye mechi yake, lakini huzuni inakuja kwake. Nashukuru sana, huzuni inakuja kwa Simba.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana.
Kila la heri.
Kwamba anamaanisha kwamba una matokeo matatu. Kwa hiyo haya yaliyotokea ni moja katika matokeo ambayo sisi tumeyapata. Lakini niseme kila kitu kina chanzo. Sisi tunaamini kwamba tumefungwa kwa sababu tu ya baadhi ya wachezaji wetu kukosekana, kwa mfano kama Aucho, na kukosekana kwa wachezaji wengine kama kina Pacome ambao waliondoka katikati ya mchezo. Kwa hiyo imewapa advantage. Kwa hiyo sasa kama ni kweli itakuwa wanafundishwa namna ya kuwapiga kuwaumiza wachezaji wa Yanga hali ya kuwa wanajua wana mechi tafu, mechi za kimataifa. Hii ni tabia mbaya, sio tabia nzuri, kwa sababu huu sio uwanja wa ndondi, huu ni uwanja wa mpira. Kama watu wanakuja kispecial kwa ajili ya ndondi, basi wapewe kadi nyekundu. Mtu anafanya rafu kubwa sana wanaachwa. Kwa hiyo niseme kwamba tunalalamika wana Yanga kwa kuonekana kwamba tumelazimishwa tufungwe, sio kimchezo, lakini pia tumekubali matokeo kwa sababu ni moja katika matokeo ya mchezo. Tunasihi sana viongozi wetu wa idara mbalimbali katika swala zima la michezo, wao wanaangalia hao waamuzi, wao wanaangalia hata namna wanavyocheza wachezaji, wasicheze kana kwamba wanatumwa kufanya vitu fulani. Angalia, wataigharimu sana nchi yetu au taifa letu kwa kipindi hiki ambacho Yanga inataka kwenda kucheza mechi ya klabu bingwa tena kuingia nusu finali. Alafu leo kiwepesi wepesi tu unaumiza wachezaji kuuliza wanataka kushinda. Kama ungetaka kulazimisha kushinda na level, kama alikuwa anataka kupanga matokeo, si wangeambiwa, wangesema tu wana Yanga leo tuacheni point 3 wachezaji muondoke.
Sisi tungetoa wachezaji kipindi kile cha kwanza tukaona hii sio ya kawaida, lakini tumecheza tukajua ni fair. Sasa wenzetu waona fair. Kama wenzetu wanafurahia kwa sababu wamefunga Yanga, ni kweli Yanga ni kubwa. Yanga ni timu kubwa sana katika taifa letu. Bado kusema machache, nashukuru sana wanahabari kwa nafasi mlipo.
Shukrani sana.
Asante.
Eh bwana.